Kwa kuanza, kwa kuwa bunge hili halijapata muda mahususi wa kujadili corona, kwa hiyo kila nitakapopata muda nitachip in kidogo kuhusiana na corona. Na katika hili naunga mkono wito wa Rais kufanya maombi kuanzia Jumatatu, ingawa si wengine tulianza mapema kidogo, tulikuwa tayari tunaomba kila siku na hata hapa nilipokaa naomba. Lakini naomba nikumbushe tu kwamba Mungu tunayemuomba ni Mungu wa ukweli. Kwa hiyo katika hilo basi serikali sasa itoke ije na data za ukweli kwamba vifo hasa ni vingapi, wagonjwa hasa ni wangapi. Mheshimiwa Spika, utakuwa ni unafuatilia mitandao pia na source mbalimbali, utakuwa ni shahidi kwamba taarifa ni nyingi sana. Mara tunasikia Mloganzila imeshajaa, kwa hiyo Arusha sijui wapi kumejaa. Kwa hiyo ili maombi, Mungu anapenda ukweli, ili atusikilize vizuri, basi tuwe wa kweli na tuje na taarifa za ukweli. Mheshimiwa Spika, mahakama, kila mtu amezungumzia kuboreshwa kwa mahakama. Ni kweli mahakama zimeboreshwa sana, majengo, kompyuta na kadhalika, lakini katika mfumo wa utoaji haki hakuna wakati ambapo mahakama imebomoka kama katika awamu ya tano. Ofisi ya DPP ina mapungufu makubwa sana ya kimuundo, lakini tukiwa na DPP asiye na weledi na busara, shida inakuwa zaidi. DPP anaingilia majukumu ya AG. DPP anaingilia majukumu hata ya mahakama. DPP anageuka TRA, anakusanya mapato, anawapa watu kesi za uhujumu uchumi, unakaa miaka 5, 6, 7, anakuita kesi bado iko mahakamani, anakwambia utoe hela ulipe mabilioni, tena cash. Cash unapeleka cash. Mfumo wote sasa hivi ukienda mahakamani hata kulipia fomu ya maadili ile shilingi 5,000 wanakwambia nenda kaweke kwenye akaunti. Lakini DPP peke yake ndio anapelekewa fedha za plea, mnaoita plea bargain kwenye mifuko ya sandarusi. Alafu mnasema plea bargain, mheshimiwa, mnasema oh, Mandela alifanya plea bargain. Mandela alifanya plea bargain wakati yuko kwenye strong side.
Ule mfano si halisi.
Alikuwa kwenye strong side.
Nilikuwa namtania tu mtani wangu.
Watu wanavunja madaraja huko, watu wanapambana msituni.
Ngoja ngoja ngoja, Mheshimiwa Mbilinyi, ile ilikuwa ni special tu kwa Salome mtani wangu, lakini haina uhusiano kabisa na plea bargain.
Okay, nashukuru sana.
Endelea, tuna mchango wako.
Asante kwa kuliweka sawa bunge.
It was just a joke, kwa hiyo don't take it as an example.
Kwa hiyo mheshimiwa, huyu DPP anawapa watu kesi, anawaita ofisini, wanapeleka hela kwenye mifuko ya sandarusi. That's mafia style. That's not plea bargain. Huo ni umafia kama umafia mwingine wa kule Sicily, Italy. Kupora fedha za watu kwa kutumia ofisi za serikali ndicho kitu wanachokifanya. Sasa hili ni tatizo. Kumekuwa na tatizo kubwa sana la kubambikiwa kesi. Zamani swala la kubambikia kesi ilikuwa stori za polisi. Wamekamata masela vijiweni, kabambikia kesi, aende akamtoe shilingi 5,000, 10,000. Sasa hivi swala la kubambikiwa kesi limekuwa systematic. Wenyewe wanatuambia kabisa, sisi tunapokamatwa polisi unawaambia wewe ala sio vipi? Anakuambia mzee, maagizo kutoka juu. Systematic. Mnawapa watu kesi. Mimi mwenyewe nimepewa kesi. Ukitoa kauli ambayo haifurahishi serikali, unapewa kesi ya uchochezi, unapewa kesi ya uhujumu uchumi. Mimi nimepewa kesi ya kwanza ilibadilika kama watatu. Kwanza nimeambiwa uchochezi, wakaenda wakarudi wakasema nimemtukana rais, wakaenda wakarudi wakasema nimemfedhehesha rais. Hawa jamaa. Sasa mimi nasema baadaye tumekuja Mahakama Kuu, nimeenda Mahakama Kuu, nimekata rufaa. Mahakama ya rufaa imesema nimefungwa kihuni. Sasa huyu DPP hakujua kama hapa hamna kesi hapa, mpaka amempotezea muda mbunge. Nimefungwa, nimekaa magereza, mamangu wai umemtoka kwa sababu ya kufungwa, alafu mnakuja baadaye mahakama inakuja kuniambia sina kesi na nimefungwa kwa kesi ya kubumba. Mheshimiwa Spika, la walionifunga, waliohusika kunifunga walipandishwa vyeo. Nchi.
Mtu anayemfunga mbunge alipandishwa cheo. Sasa Mahakama Kuu imetengua hukumu kwenye rufaa. Na kwa taarifa yenu, kisheria nayo nafasi ya kuwashtaki ndani ya miaka 3. Nikiamua kuwashtaki amtoboi nyinyi kwa kunifunga kiuni. Nitawashtaki kwa kunifunga kiuni, au inaitwa malicious imprisonment. AG take note. Sasa nitawafunga, nitawashinda, nitakamata ndege, afu mtakuja mtasema oh, Sugu sio mzalendo. Ila nyinyi kumfunga mbunge ndio uzalendo katika taifa hili. Nyinyi kumfunga mbunge ndio uzalendo. Mimi nitawashtaki. Na communication ya mawakili mpaka kutoka Israel, Tel Aviv, wanasema Sugu you are international figure. Hivi mnajua, mnadhani mna damage image mnaoiona bungeni. Hizi image tumezitengeneza zaidi ya miaka 30 huko nyuma na tunaheshimika kimataifa, alafu mnamchukua mbunge mnamfungia korokoroni kimzaa tu. Mama anafariki kimzaa tu kwa sababu tu mtu anatafuta kupandishwa cheo amkamate mbunge kwa kutumia mfumo huu wa sheria. Na waomba sana Watanzania, 2020 tupeni hii nchi sisi Chadema, twende tukafumue huu mfumo wa sheria na utoaji haki ambao unaonea watu na kukandamiza Watanzania kwa muda mrefu sana. Sasa mmekuwa mnafanya hivi, ingawa awamu ya 5 imevuka mipaka. Unamfunga mbunge Unamfunga mbunge wa Mbeya mjini aliyechaguliwa kwa kura nyingi kuliko wabunge wote katika bunge la Jamhuri ya Muungano, unamchukua unaenda kumfunga ndani kiuni kweli? Alafu mnasema tuongelee tu bajeti, hela nini. Sawa, mpati hela kama ambavyo wizara zingine hazipati hela kwa sababu fedha hakuna, lakini sio huu unaweza kubambikia bambikia watu kesi tu ovyo ovyo bila sababu yoyote. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hakuna mswada wa mbunge unao proceed, yote inakwama. Ukijaribu kuleta mswada inakwama, inaoleta ni serikali tu. Sasa basi, serikali ilete mswada, tuweke sheria hapa ili kuondoa hii mambo ya maagizo kutoka juu. Tuweke sheria, rais yeyote wa nchi hii aweze kushtakiwa mahakamani kwa makosa atakayofanya akiwa ofisini. Kwa hiyo maana nini? Akifanya maamuzi ya kutia hasara nchi, bunge halijasimamia hii, halijajadili mpango fulani, yeye akasema kifanyike hiki, huko baadaye kiparanganyika kama ilivyoparanganyika Gbadolite ya Mobutu, unaenda kujenga uwanja wa kimataifa, jenga ikulu Gbadolite, alafu baadaye unaondoka, inakuwa hasara tupu, nyumba ya popo. Kama na hii nilishawahi kusema, akifanya maamuzi ya hivyo, iwe inawezekana kumpeleka mahakamani kwa kutia hasara, kwa sababu zile fedha hajatoa mfukoni kufanya hiyo miradi, ni fedha za wananchi, ni fedha za nchi. Akifanya maamuzi yatakayoleta maafa kwa binadamu, yatakayosababisha vifo, ni lazima ifike siku awe accountable mahakamani kwa maamuzi aliyofanya na kusababisha maafa ya binadamu na kusababisha vifo kwa namna yoyote ile akiwa katika ofisi yake. Isitakiwa kwamba rais eti awe juu ya sheria, alafu mnasema oh, hizi sheria ziko hata Marekani. Unamweka mtu miaka 5, miaka 6, analegea kabisa, alafu unamwambia njoo nikutoe, unaleta bilioni 1, leta bilioni 2. Hata nyumbani familia tutamwambia baba toa tu, tuna 5, wewe toa, hata kama iko hiyo wewe toa, tuuze vitu, lakini bora uje huku tukuendelee kukutibu hicho kisukari na pressure kuliko uendelee kukaa huko jela. Alafu nyinyi eti mnasema sisi tunaogopa uchaguzi, alafu nyinyi mnasema sijui sisi sijui hatutatoboa mwaka huu. Nyinyi hivi mamilionea wangapi wamekufa kwa stress nchi hii? Mamilionea wazalendo chini ya utawala huu, mamilionea wangapi? Waliajiri watu wangapi? Familia zao, Familia zao, watoto wao, wafanyakazi wao, organization zao zitawapa kura nyinyi? Labda mtegemee kugudua, na ndio maana hamtaki tume huru, kwa sababu mnajua kwenye tume huru nyinyi kati yenu hapa mkirudi 6 7, sijui ni nani simuoni, labda Maige mstaarabu kama atagombea, sio Iringa mjini, lakini mzee Iringa mjini hautatoboa.
Wasikupuze, wasikuchuze mzee.
Sugu, ukisema namna hiyo maana yake unasema hata spika hawezi kurudi. Sasa hii unakuwa unavunja kanuni.
Ujitahidi katika nane kama hivyo ulivyojitahidi, umetulia kwenye kiti au niingilii, wananchi wanakuangalia wanasema labda tumfikirie na spika anaonekana ameanza kubadilika. Mbeya ndiyo kabisa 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 hicho kitu hakuna, na nashukuru hata nyinyi serikali, Chama cha Mapinduzi, system wote mnajua kama mkija kuleta mchezo Mbeya ndio civil obedience itaanzia pale. Utapigwa mtiti pale Mbeya kama ambavyo hamjawahi kuona katika ardhi ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Utapigwa mtiti pale, utaambukiza Makambako. Ukiambukiza Makambako unaambukiza Mafinga. Ukiambukiza Mafinga umedaka sijui Morogoro, Arusha. Ikulu itakuwa ndogo, mtatafuta njia ya Joseph Momo. Niwashukuru sana, lakini naomba sana Watanzania, enough is enough. Tupeni hii nchi tukafumue mfumo wa sheria na utoaji haki, kwa sababu hii ndiyo pila ya uonevu katika nchi hii. Ukifanya kitu kidogo, kesi nenda ndani, sijui umefanya nini, nitakufunga. Kama kule Mbeya sasa hivi mmechukua halmashauri, mmechukua madiwani, lakini mmeshindwa kupata meya. Mna majority lakini meya bado wa Chadema. Ask how. That's how we do in Mbeya. Sio mchezo mchezo. Wale jamaa mlionunua walichobaki kufanya sasa hivi, ukikutana naye mtaani, hata ukimwangalia hivi utanakimbilia polisi. Fulani kanitishia kuniua, fulani kanitishia kuniua. Mheshimiwa, nashukuru sana. Naomba sana sana Mheshimiwa Waziri Maige, wewe ni international figure, unajua mifumo ya sheria duniani inavyofanya kazi.